Mchezo namba 178 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara ambao utawakutanisha Simba na Yanga. Mchezo huu utafanyika tarehe 29 uwanja wa Taifa Dar es Salaam saa 10 za jioni. Tiketi za mchezo huu tayari zimeanza kupatikana kupitia Selcom, ambapo viingilio vya mchezo huu tumefanya kiingilio cha chini kabisa kuwa ni shilingi 7,000, ambacho kiingilio hiki cha shilingi 7,000 kitakuwa kinahusisha upande wa mzunguko, ambako tunazungumzia upande wa jukwaa la rangi ya chungwa, jukwaa la rangi ya bluu pamoja na jukwaa la rangi ya kijani. Huko itakuwa ni shilingi 7,000. Lakini pia kwa upande mwingine, upande wa VIPA kwenyewe kutakuwa na kiingilio cha shilingi 30,000, lakini VIP B na C kwa pamoja wenyewe viingilio vyao vitakuwa ni shilingi 20,000. Hivyo ndio viingilio ambavyo vitakuwa vya mchezo huo, ambapo sasa maanake ni kwamba mashabiki mbalimbali wanaweza sasa kuanza kununua tiketi hizo kwa sababu tayari zipo kwa upande wa Selcom. Hiyo ina maana kwamba kwa kutumia simu yako ya mkononi unaweza ukapata tiketi hizo za Selcom. Jambo lingine ni kuhusiana na swala zima la kuvikumbusha vilabu ya kwamba TFF tunavitaka vilabu vyote kuwa makini na mikataba ambayo wanaingia na wachezaji pamoja na makocha, kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi kutoka kwa wachezaji pamoja na makocha, na TFF hatutasita kumchukulia hatua kali yeyote ambaye atakuwa amekwenda kinyume na utaratibu jinsi ambavyo unataka. Na kumekuwa na vilabu ambavyo vimekuwa pia vinatoa malalamiko yao kinyume na utaratibu jinsi ambavyo unataka. Katika hili TFF tutakuwa wakali zaidi, kwa sababu utaratibu uko wazi na vilabu vinafahamu ni namna gani ambavyo malalamiko yanaweza yakafikishwa. Kwa sababu ukiangalia ibara ya 50 ya katiba ya TFF, lakini pia kanuni za maadili za TFF zinaeleza wazi ni namna gani ambavyo malalamiko yatawasilishwa. Kwa hiyo basi vilabu vyote vinatakiwa kuwa makini kwa sababu TFF hatutafumbia macho na hatutasita kuchukua hatua kali kwa yule yeyote ambaye atakuwa anaendelea kukiuka utaratibu wa kikanuni jinsi ambavyo unasema.